The civil servants wameweza kupokezwa habari mbaya baada ya Cabinet Secretary Moses Kuria kutokea na habari ambazo zinakuwa ni huzuni kubwa sana. A major blow to all civil servants as CS Kuria reveals plans to end permanent employment. Public servants could soon suffer a major blow if recent proposal by CS Moses Kuria are adopted. Hapa hivi mpenzi mtazamaji, ni channel yako nambari moja, a channel ya habari, channel ya UdakuZone TV. Jiunge nasi, bonyeza alama ya subscribe. Moses Kuria ameanza mpango wa kwamba hakutakuwa na permanent employment, kumaanisha kwamba mtu tu utakuwa unafanya kazi lakini haujui iwapo umeandikwa permanent. This was after the public service CS in its last announcement announced that the government is considering transitioning all civil servants from permanent employees to contractual terms. The proposal was announced by Moses Kuria during a press briefing on Tuesday. Kuria said his proposal is set to undergo mambo kadhaa na kisha wataona iwapo inafaa. The plan, once approved, will mark a departure from the traditional permanent employment na model, with all government workers being renewed on contractual terms. Na ukitazama hapa, this week on Friday I will present a proposal to the cabinet which, if approved, all government workers from drivers and cleaners to everybody will be converted to contract. There is not going to be anybody permanent anymore. If you want to be tenure, unaweza ukabadilisha, na hii inamaanisha kwamba utakuwa unafanya kazi kulingana na contract pengine ya miaka kama 3 ama 5, ikiisha una renew, na kampuni ikiona ikuhitaji inakufuta kazi mara moja.